Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Sama Luxury Coach, the best choice for travelers.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media, mambo vipi Swahili Speakers? Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media. Leo nimepata ugeni kutoka kwa mabosi zetu Sama Luxury Coach. Hawa bwana, kama kila siku nimekuwa nikizungumza kuhusiana na Sama kupitia Instagram, kupitia YouTube na kupitia platform zetu za Rick Media. Hawa bwana ni wasafirishaji wa abiria. Hivi nikiongeza na mizigo ni sahihi kwa sababu mle chini huwa kunakaa na mizigo, si ndio?
Ndiyo, uko sahihi kabisa.
Yes, wa abiria na mizigo kuelekea Mwanza, lakini pia kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam.
Na mizigo.
Sasa wana vitu vingi vizuri sana nimekuwa nikivielezea mimi. Leo hii nataka wao kwa kinywa chao watuelezee zaidi nini ambacho kiko special kwenye Sama Luxury Coach. By the way, mimi nimekuwa surprise sana jinsi ambavyo mabasi yenu yalivyo. The way ile siku ya kwanza tu nimeoneshwa na nimeweza kuingia mwenyewe kwenye gari zenu za VVIP, nikasema this a cars oh, ni ndege jamani. Mambo vipi?
Mambo ni poa,
Aha. Uko fresh kabisa.
niko poa kabisa.
Jina nani sijui?
Kwa majina naitwa Angel Mtaki kutoka Sama Luxury.
Kutoka Sama Luxury.
Ndiyo.
Angel, mimi nimekuwa nikielezea kuhusiana na Sama Luxury. Pengine watazamaji wangependa kufahamu zaidi in details kuhusiana na Sama Luxury.
Sama Luxury Coach ni basi ambalo linasafiri kutoka Dar kwenda Mwanza na kutoka Mwanza kuja Dar.
Aha. Okay.
Na tunasafiri tunapita Morogoro, Dodoma, upo katikati Singida, Igunga, pamoja na Shinyanga, then tunaingia Mwanza. Ni mikoa ambayo tunapita kufika Mwanza.
Okay. Okay.
Ndio.
So hivi kwa kawaida mfano Sama Luxury inatoka Dar es Salaam inaenda Mwanza. Mtu anaweza kata tiketi ambayo anaishia Dodoma.
Kuna wakati tunakata.
Aha.
Kuna wakati tunakata ikitokea kwamba gari haijajaa, nafasi zipo na tuna abiria ambaye anakwenda Dodoma, tunamkatia.
For how long sasa hivi mmekuwa mkioperate kwa njia hii?
Tunaelekea kutimiza mwaka sasa. Tarehe 24 tutakuwa tunatimiza mwaka tangu tuanze kutoa huduma.
Mwaka sasa. Okay. Mpaka sasa hivi kuna kitu gani ambacho special zaidi unadhani kwamba Sama Luxury Coach inaweza kupita magari mengine yote ambayo umeweza kuya experience wewe? Najua ushapita kwenye ofisi sometimes nyingine huko na nini, lakini unaona kwamba Sama we the best katika sekta hii.
Okay, sisi tunaweza tukasema we are the best kwa sababu hatufanyi biashara, tunatoa huduma.
Okay.
Na katika kutoa huduma tunazingatia customer care, tunawajali wateja wetu kuanzia mteja anapofika ofisini, anaposafiri, mpaka anapofika mwisho wa safari yake.
Okay. Okay.
Hicho ni kitu kikubwa ambacho tunazingatia, lakini pia usafi. Kama umeshawahi kufika ofisini kwetu, yeah, nadhani
Yeah, nimefika. Mpaka mabasi yenyewe nimepanda ndani unajua. Japo sijasafiri nayo.
ukianzia ofisini, ndani ya gari, wafanyakazi sisi wenyewe, nadhani inajieleza wazi kwamba tunazingatia usafi na ndio kitu ambacho nadhani tuko tofauti na wengine.
Okay. Okay.
Tunazingatia kutoa huduma, lakini pia tunazingatia kutoa huduma iliyo bora kwa kuwa wasafi zaidi. Mteja unajua unapomkaribisha mteja alafu anakuta mazingira ni mazuri, anajisikia comfortable zaidi.
Okay. Yeah, for sure iko hivyo. Na umeona kuna mabasi ambayo ya luxury na semi, right?
Yeah.
Nataka tuzungumzie kuhusiana na hizi luxury cars. Kuna kitu gani mle ndani ambacho mkaamua kuipa title ya kuwa luxury?
Aha, kwanza kitu unique kabisa ni kwamba gari ya basi ya luxury ina choo ndani.
Okay.
Lakini pia ina siti chache. Kwa maana hiyo siti zake zikiwa chache zinakuwa zimeongezeka upana kidogo.
Okay.
Mtu anakuwa anakaa vizuri.
Ina siti kama ngapi hivi?
Kama 44 hivi.
44. Na kwa mabasi ya kawaida huwa na siti ngapi?
Mabasi ya kawaida kuna basi yetu ambayo ina siti 53.
Kwa hiyo mmeua hapo siti 10 kwa ajili ya comfortability tu.
Almost siti 10.
Okay.
Kuna nyingine ina 47.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kuna siti zimeuliwa hapo ili viti kidogo viongezeke, watu waweze kukaa comfortably, kiti kinakuwa ni kipana kidogo, lakini pia gari yetu ya VIP kiti chake kiko kama sofa.
Okay.
Yaani ukikaa una relax.
Oh.
Safari haiwezi ikawa. Unajua safari ya Mwanza Dar ni ndefu, lakini tunaifupisha safari kwa kufanya mazingira yako yawe mazuri zaidi.
Ndefu sana. Okay.
Kwenye kiti pale unaweza ukaegesha shingo yako, unakuwa kama una massage hivi shingo.
Okay.
Kuna namna unatengeneza kiti chako pale, unaweza kukilaza. Lakini pia tunatoa ofa ya vinywaji, soda, maji, maziwa, cake.
Korosho. Gari yetu ina AC ndani, lakini pia unaweza kuchaji simu yako full AC. Kwa hiyo mambo ni mazuri.
Mtu mwingine akasema, mbona hivi vitu vipo na nini na nini, nauli iko vipi sasa? Sitakuwa nauli bei kubwa sana kwenda Mwanza, kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam. Ukija kwenye upande wa nauli kwa kwanza tuanzie na gari ya semi alafu tuende kwenye VIP pia, kwa sababu hata tulivyokuwa tukipost watu wakiuliza sana, okay, nauli shilingi ngapi? Sawa, mnatuambia magari mazuri, tunaona picha, nauli shilingi ngapi?
Okay, nauli kwanza kabisa hapa ninapotaja nauli tuna ofa nzuri kwanza kwa ajili ya wateja wetu msimu huu wa sikukuu.
Msimu wa sikukuu.
Nauli zetu ni 110,000 kwa gari ya VIP, tuna luxury 95,000 pamoja na semi luxury ambayo kuna semi luxury ya 85,000 na 78,000. Lakini kwa sasa hivi ile semi luxury ambayo ni 85,000 tumeweka kwenye ofa itakuwa ni 78,000 pia. Lakini pia gari ya 110,000 itakuwa ni 100,000 na ile ya 95 tutaiweka level zote gari za VIP ziwe 100,000.
Okay.
Yeah.
Kuna sasa hivi magari, baadhi ya makampuni yamekuwa akifanya kwamba kuna safari za mchana, za asubuhi na za usiku. Sijui kwa upande wa Sama Luxury iko vipi?
Sama Luxury safari zetu ni saa 8 mchana kwa saa 1 usiku.
Okay.
Japokuwa tunavyowajali wateja wetu, tunapokea maoni, tunaongeza ruti nyingine, siku si nyingi.
Kwa hiyo Sama, okay, Sama tutoke asubuhi eh?
Hatutoki asubuhi, lakini kuna ruti nyingine saa 8 mchana kwa saa 1 usiku.
Okay, saa 8 na saa 1.
Lakini ruti nyingine mpya itakuwa ni mapema kidogo kabla ya saa 8.
Okay. Kwa hiyo mtu anayetoka saa 8 Dar es Salaam au anayetoka saa 8 Mwanza, mfano anatoka Dar es Salaam saa 8, Mwanza anafika saa ngapi?
Saa 1 asubuhi kesho yake ya.
Saa 1 asubuhi. Okay, na anafika saa 1, anatoka saa 1.
Anatoka saa 1 anafika saa 7 mchana kesho yake.
Okay.
Yaani mpaka saa 6 mchana anakuwa yuko Mbezi.
Okay.
Ya, ili lakini gari kufika mpaka Shekilango kwenye mida ya saa 7 inakuwa imeingia Shekilango.
Stop basi ni zipi za mabasi yenu, vituo ambavyo vinapita au wanapakia?
Vituo vinavyopita ndo kama vile ambavyo nilivyoeleza mwanzo, hiyo Morogoro vinapita Morogoro.
Namaanisha vinavyopakia haswa, mfano kwa mwanzo wa safari Dar es Salaam ni sehemu gani ambayo ni kituo kikuu ambacho watu wanakutania?
Aha. Okay, tunapakia kwanza Shekilango pamoja na Mbezi. Ya, stendi kuu ya Magufuli.
Okay.
Kwa hiyo abiria ambao wanaweza kupandia pale ofisini kwetu Shekilango wanaanzia pale, wanaondoka na gari mpaka Mbezi na wengine wanapandia Mbezi. Then safari inaanza.
Usalama wa abiria uko vipi kwa upande wa Sama Luxury? Kwa sababu sometimes abiria wamekuwa wakilalamika labda kwenye kuchanganywa kwa mizigo na nini, vitu kama hivyo, ikatokea mtu kasahau kitu kwenye gari. Sama Luxury kwenye upande wa usalama wa abiria na mali zake iko vipi?
Usalama uko vizuri tena ni 100%. Gari zetu zimefungwa CCTV cameras.
Wow.
Kwa hiyo usalama uko vizuri.
Mpya hiyo.
Lakini pia tunazingatia, tunakuwa makini unapopakia mzigo wa abiria, unahakikisha kwa mfano kama ni abiria labda anashukia Dodoma, mzigo wake unaandikwa siti yake pamoja na kituo ambacho anashuka.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi pia hata wakati wa kushuka, ukiangalia ile seat number pamoja na kituo, inakuwa ni rahisi kujua huu ni mzigo wa fulani kwa sababu si atakuonyesha tiketi. Kwa hiyo ni rahisi. Changamoto zinatokea lakini tunajitahidi.
Okay.
Yeah.
Kumekuwa kuna utaratibu wa kuwa na safari za usiku. Na kuna challenges zake pia, watu wamekuwa wakilalamika madereva sijui yako hivi barabarani, kuna challenge hivi na hivi na hivi. Kwa experience ya Sama Express kwa muda ambao umekaa kwenye biashara mpaka sasa, kuna challenge yoyote ambayo mnakutana nayo katika safari za usiku, maybe mnaweza mkashare?
Hapana, siwezi nikasema kama kuna changamoto kwa sababu madereva ni wawili.
Okay.
Yeah, madereva, gari zote zinatembea na madereva wawili. Kwa hiyo hakuna changamoto. Dereva anapoona hapa pengine labda amechoka au kuna changamoto, dereva mwingine anakuwa yuko pale standby kwa ajili ya kuhakikisha safari inakwenda vizuri.
Na okay. Kwa kila route inakuwa na madereva wawili.
Wawili.
Okay. Na kwa upande wa safari zenu sasa huko njiani, customers care ziko vipi? Na nimeona bwana zile nimekuona tena kwenye tangazo nang'aa sana pale mbele.
Ni kweli ndo maana
Mnawatrain vipi hawa niseme ni wahudumu wa kwenye mabasi yenu mpaka wanakuwa the way ambavyo kimsingi sasa hivi ukipanda Sama Luxury is like upo kwenye Emirates maybe.
Okay, ni kwanza Sama Luxury ni ndege ya chini.
Yeah, sure.
Yeah. Na wahudumu wetu wamepata mafunzo kutoka NIT.
Oh.
Kwa hiyo
Amchukui tu.
Hatuchukui tu, wana mafunzo na wanajua namna ya kuhudumia wateja. Ndio maana nikasema sisi hatuzingatii kufanya biashara, tunatoa huduma.
Matoa huduma.
Ya, kwa hiyo hata yani mteja kuanzia anapotoka pale ofisini, licha hata ya kupanda kwenye gari, anaiona huduma kuanzia ofisini mpaka anashuka.
Mwingine anaweza akauliza, sawa, mnatoka mchana, mnatoka jioni. What if tukapata dharura njiani? Utaratibu wa Sama Luxury uko vipi kuhakikisha kwamba abiria anafika kwa muda wake, hata kama ana delay basi isiyo ndio ile mambo ya gari imeharibika saa 5 mnakuja kutolewa saa 10.
Of course tuna gari zetu za emergency zipo.
Emergency.
Kwa hiyo dharura ikitokea inafanyiwa kazi kwa uharaka zaidi.
Okay. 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 So special, tuambie, mimi nataka uambie watu hapa msimu huu wa sikukuu wanaotoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, wanaotoka Mwanza kuja Dar es Salaam. Jamani, nakupa nafasi wewe, wakaribishe Sama Luxury.
Kwanza kabisa niwakumbushe tu kwamba Sama Luxury Coach ni moja kati ya kampuni ambazo zilipokea tuzo ya usafirishaji bora kwa mwaka 2024 2025.
Okay. Okay.
Kwa hiyo utakapokuwa huko Sama Luxury, kwanza uko katika mikono salama. Nadhani kwa hilo tu ni kitu ambacho mtu unaweza ukajitafakari, tunaelekea mwaka lakini tayari tumeshapata tuzo. Ni kwa namna gani ambavyo tunawajali wateja wetu, tunawathamini.
Okay.
Kwa hiyo ukiwa Sama Luxury uko katika mikono salama, ni wakaribishe sana wateja. Karibuni Sama Luxury Coach. Tunaweza kukuhudumia hata ukiwa uko nyumbani. Sio lazima uje ofisini.
Oh. Okay.
Kuna namba zetu za ofisi ambazo tunapokea simu 24/7.
Okay.
Na namba yetu hiyo ni 0743 72 9988.
Okay.
Utakapopiga simu hiyo unatueleza tu kwamba unahitaji trip ya kutoka wapi kwenda wapi, lini, tunakuangalizia, tunakutumia chat, unachagua seat, tunakupa namba ya malipo, unafanya malipo, inabaki tu kuja kwenye safari, tunakukatia tiketi, unakuja kwenye safari. Kwa hiyo
Mtu akitaka kubook pia online, nimesahau bwana.
anaweza kubook online pia.
Kwenye website eh?
Unaingia kwenye website yetu ni www.samaluxury.co.tz. Kwa hiyo unaweza ukajihudumia ukiwa nyumbani, lakini kama unahitaji msaada wa ofisi pia unapata msaada wa ofisi. Unaweza kwenda ofisini. Ofisi zetu zinapatikana kwa hapa Dar ni Shekilango, ndo ofisi kuu. Inapatikana kwenye jengo la Ubungo Business Park, ofisi namba B10, lakini pia Mbezi stendi Magufuli. Ofisi yetu ipo, tuna ofisi nyingine Kigamboni ya ofisi ya Sama Luxury. Na kwa Mwanza tunapatikana Nata pamoja na Nyegezi.
Okay. Okay. Basi sawa, mimi nashukuru sana kwa muda wako. I hope watu wamepata details zaidi kuhusiana na Sama Express.
Asante sana. Asante sana.
Karibu sana wakati mwingine mabosi zetu.
Asante sana.
Bana, mimi naitwa Ricky na nilikuwa na dada yangu hapa kutoka Sama Luxury Coach. Of course, kama mwenyewe ameeleza kuhusiana na Sama hapa, najua more details ambazo mmekuwa mkiuliza kwenye page ya Rick Media, basi najua umepata majibu yenu. Mimi naitwa Ricky behind the camera, Mama KB ambaye amesababisha mimi na dada yangu bosi wangu tuonekane hapa kupitia Rick Media. Endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.